DC1 TV, ulipo tupo.
Yamemkuta hayo mwanamke mwenzenu juzi. Kaekewa talaka, alafu anaambiwa kama atakwenda kukaa kwenye ndoa, lete jicho. Mwanamke anajizubaisha huku, mwanamume yule unaambiwa ana tabia moja, kamuoa mtoto bado mdogo. Na wengine ndio mafisadi, wanaoa kwa ufisadi, kazi yao kubadilisha ndoa, utafikiri vocha. Watu wanabadilisha ndoa kama vocha, akishakiona kile anachokitaka basi, alafu anamwambia mwingine, mimi nilifikiri kitu fulani unacho, kumbe huna. Mimi nilifikiri jambo fulani utaliweza, kumbe huliwezi. Mimi nilifikiri sifa fulani unayo, kumbe huna. Ah. Basi jamaa kaweka mkono kwenye jicho. Tushafahamiana jicho hilo. Kaweka mkono kwenye jicho, jicho lilokuwa halioni. Jamaa anapiga kelele, mke wangu meka hujanipa jicho utaniua wewe. Inna lillahi wa inna. Basi anasema yule mwanamke alifika muda yule mwanamume akampiga umote, maana mwanamke kapigwa na mumewe, kapigwa umote avunjike vunjike, atoe jicho. Allahu akbar. Shafikia hali hii. Basi unaambiwa mwanamke anasema kwa jicho bado bwana. Sema nyanja zote tutakwenda, lakini si jicho. Sitoi jicho. Mimi nitakuwa sioni tena angekubali. Jicho nitakuwa sioni. Toka hapo jicho lenyewe halioni. Mimi nasema kwa lugha zinazoeleweka za kisasa. Sio mmeangalia angalie kwa hilo jicho na nyinyi. Sio jicho hilo. Ikabidi akaachia mambo. Akamwambia bwana, mimi bora niachie, bora talaka kuliko kukuachia ili jicho, bora talaka. Mwanamke anasema bora apewe talaka anavyojifahamu, sio wale wasema ah. Mwingine anatembeza dawa kwamba ana kiwanja nakupa, nitakununulia kimope. Unamkuta dada kakikalia kimope, lakini na jicho taabani. Hatari. Wewe unamwona mwanamke mwenzio, kachichi. Kimope kinakwenda na jicho linakwenda. Anawekewa mafuta bure na mume. Mara kanunuliwa kigari kidogo. AST sijui kile kitu. Cha unamwona mwenzio anakonga. Tena pengine mke mwenzio unaanza, yeye unampenda sana, mimi hunipendi. Wewe usitaki taswira za watu utaumbuka wewe.
Ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.